Rais wa Marekani Donald Trump amesema mkakati muhimu wa operesheni ya kijeshi kati ya Israel na Marekani dhidi ya Iran unakaribia kukamilika ndani ya wiki 2 au 3 zijazo.
The regime is murderous proxies and spread nothing but terrorism.
Lakini kauli hiyo imeacha maswali mengi kuliko majibu. Kwa sasa mapigano bado yanaendelea. Israel inaishambulia Iran huku Iran ikijibu kwa makombora kuelekea Tel Aviv. Swali kubwa ni je, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu atakubaliana na ratiba ya Marekani ya kumaliza vita hivi kwa haraka? Pia bado haijulikani hatma ya mpango wa vipengele 15 uliokuwa ukisukumwa na Marekani ili kusitisha vita hivyo. Trump hakuongelea mpango huo kabisa. Je, Marekani imeachana na diplomasia na sasa inalenga rasilimali za Iran? Wakati huo huo, hali ni tete katika mlango wa bahari wa Hormuz, njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani. Kufunga kwake kunazua hofu kubwa ya athari za kiuchumi duniani. Trump kwa upande mmoja anaitaka Iran ifungue njia hiyo, lakini kwa upande mwingine anawataka washirika wa Marekani kuingilia kati, akiwakosoa kwa kile anachokiita udhaifu. Na kuna swali lingine kubwa. Kwa nini Marekani inaendelea kutuma wanajeshi wake Mashariki ya Kati? Je, watakuwa walinzi wa meli au wataingia moja kwa moja kwenye vita dhidi ya Iran au kudhibiti maeneo muhimu kama kisiwa cha Kharg? Historia inaonyesha hii si mara ya kwanza kwa Marekani kuingia kwenye vita vya muda mrefu kutoka Vietnam hadi Iraq na Afghanistan. Sasa dunia inasubiri kuona, je, mgogoro huu utaisha haraka kama Trump anavyodai au utafungua ukurasa mwingine wa vita virefu?